Leo nataka nikukumbushe juu ya maisha ya mwanasiasa na mwana mapambano wa Kiafrika Patrice Lumumba. Inakumbukwa kutoka kufariki kwake sasa ni miaka 60 iliyopita, Januari 17 na 18 ya mwaka wa 1961. Ilikuwa ni siku yenye maumivu makali kwa wana mapambano juu ya kifo hiki. Patrice Lumumba, mwanasiasa na mwana mapambano wa Kiafrika na muasisi wa vuguvugu la uhuru wa Kongo, inaelezwa kuwa aliuawa akiwa na umri wa miaka 36 tu. Lumumba ambaye amezaliwa Januari 2 ya mwaka wa 1925 huko Katakokombe, Kongo, ambayo sasa inafahamika kama Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo. Alikuwa mwanasiasa wa Kongo na kiongozi wa uhuru ambaye aliwahi pia kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri Huru ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati huo Jamhuri ya Kongo, kuanzia Juni hadi Septemba mwaka wa 1960. Alicheza na majukumu makubwa katika mabadiliko ya Kongo kutoka koloni la Ubelgiji kuwa jamhuri huru. Kiitikadi anatajwa kuwa mzalendo wa Kiafrika na mpenda Afrika. Aliongoza chama cha Kongo cha National Congo cha MNC kutoka mwaka wa 1958 hadi kuuawa kwake. Katika vuguvugu la harakati za ukombozi barani Afrika, Patrice Lumumba alitoa mchango mkubwa katika kupigania uhuru wa nchi yake ya Kongo. Muda mfupi baada ya uhuru wa Kongo mnamo mwaka wa 1960, uasi ukatokea katika jeshi. Hali hiyo ikiashiria mwanzo wa mgogoro wa Kongo. Lumumba alitoa wito kwa Marekani na Umoja wa Mataifa kwa msaada wa kuwakandamiza wanaharakati wa Katangan wanaoungwa mkono na Ubelgiji, wakati huo wakiongozwa na Moise Tshombe. Kwa bahati mbaya, wote walikataa. Hakukata tamaa. Baada ya hali kuwa hivyo, Lumumba aliomba msaada kwa Umoja wa Kisoviet na matokeo yake ilisababisha kuongezeka kwa tofauti na Rais Joseph Kasavubu na mkuu wa wafanyakazi Jose Desire Mobutu, na vilevile Marekani na Ubelgiji ambao walipinga Umoja wa Kisovieti katika vita baridi. Hata hivyo, Patrice Lumumba baadaye alifungwa na maafisa wa serikali chini ya Mobutu chini ya uongozi wa mamlaka ya Katangan. Kufuatia kuuawa kwake, alionekana sana kama shahidi wa harakati pana ya Afrika. Na mnamo mwaka wa 2002 Ubelgiji iliomba msamaha rasmi kwa jukumu lake katika mauaji hayo. Mnamo mwaka wa 1960, baada ya kuasisiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lumumba aliteuliwa kuwa waziri mkuu na waziri wa ulinzi. Muda mfupi baada ya uhuru wa Kongo, wanajeshi walichochewa na maajenti wa kigeni na walifanya uasi na kutengeneza uhuru wa eneo la Katanga. Patrice Lumumba aliomba msaada wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuzuia jaribio hilo, lakini alipoona hakupata jibu lolote kwa taasisi hiyo kuu ya kimataifa, alichukua hatua mwenyewe ya kutuma askari wa jeshi la serikali Katanga kupambana na vikosi vya waasi. Kwa kuchukua hatua hiyo iliyopingana na mtazamo wa rais wa Kongo wakati huo, Lumumba alivuliwa wadhifa wake na rais na kufungwa kifungo cha nyumbani. Baada ya muda alifanikiwa kutoroka, lakini baada ya kupita muda alikamatwa na vikosi vya serikali kwa tuhuma za kukiuka taratibu za usalama wa taifa, na katika hatua ya usaliti iliyochukuliwa dhidi yake akakabidhiwa kwa vikosi vya waasi waliokuwa wakiongozwa na Moise Tshombe. Hatimaye tarehe 17 Januari ya mwaka 1961, na baada ya kusulubiwa kwa mateso mengi, Lumumba na wafuasi wake kadhaa waliuawa kwa kumiminiwa risasi na wafuasi waliotajwa kuwa wa Tshombe. Katika mauaji hayo hakukuwa na taarifa iliyotolewa hadi wiki tatu baadaye, licha ya uvumi ya kwamba Lumumba alikuwa ameshafariki. Katibu wa jimbo la habari Katangese, Lucas Samalenga, alikuwa mmoja wa watu wa kwanza kabisa au labda mtu wa kwanza kufichua kifo cha Lumumba mnamo Januari 18, siku kama ya leo. Kulingana na taarifa, Samalenga alienda kwenye baa moja ikifahamika kama Le Relais huko Elizabethville na kumwambia kila mtu kuwa Lumumba aliuawa na akapigwa teke maiti yake. Kisha akazunguka akiirudia hadithi hiyo kwa ulevi hadi polisi walipomchukua. Kumbukumbu hii ya leo, Patrice Lumumba, waziri mkuu wa Kongo baada ya uhuru akiwa na umri wa miaka 36, alitekelelezewa adhabu hiyo ya kifo akiwa mgonjwa. Na wakati habari ya kuuawa kwake ilipotangazwa, maandamano makubwa ya upinzani wa umma yalizuka ndani ya Kongo na hata katika nchi nyingine za Afrika. Hayati Patrice Lumumba atakumbukwa pia kupitia vitabu kadha, lakini kile maarufu zaidi kiitwacho Nchi Yangu Kongo. Ana mengi ya kuyaelezea. Itoshe kusema tu leo ni miaka 60 sasa toka siku yenye maumivu makali kwa wanamapambano kwa kifo cha Patrice Lumumba, mwanasiasa na mwana mapambano wa Kiafrika na mwasisi wa vuguvugu la uhuru nchini Kongo.